Vitu leo. Ya ajabu haya. Bwana semaji linakimbiza hadi paka bwana. Huku vyoo viko safi. Sio kama kule. Nakuja bana. Uko salama? Umefurahi Yanga amekuja eh? Eh, safi sana. Kwa mnaangalia timu mbovu hapa. Hao tuwasubiri hao.
Mmewaalika?
Kwanza asubuhi hii kidogo umewastua watu wengi, umekuja kuja kukagua uwanja lakini pia kusafisha. Tumeona mmeshika fagio, vizuri ya takataka. Hii ni ishara kwamba mmekuja kusafisha uwanja.
Tumekimbiza sana paka huu, mbona usemi hilo?
Mmekimbiza paka semaje?
Wewe usemi hujaona au?
Nimeona.
Sasa mbona usemi? Sema tumeweza kusafisha uwanja, tumekimbiza sana mapaka huko. Dadeki. Ah, swali lako nini?
Swali langu ni kwamba sasa mko comfortable kutumia uwanja wa KMC?
Tupo tayari kuja hapa KMC, tupo tayari kuja hapa kuja kupambania championi wetu wa ligi kuu ya NBC msimu huu. Tuko tayari, ima kwa heri, ima kwa shari. Tuko tayari, ndio maana tumekuja hapa. Yaani hapa tumekuja, kwa Waislamu wanasema hii ni vita ya jihadi. Vita ya jihadi haina maneno mengi. Ni uso kwa macho, pua kwa mdomo. Hivi, uso kwa uso. Tupambane sasa. Kama wewe ni mwanaume, katiza mbele. Hii ndio vita ya jihadi. Vita hii sio vita ya kukaa Kariakoo kutupa maneno kwamba hey, hii ni vita ya jihadi. Yaani uso kwa macho. Waambieni watu wadogo ambao waitangaza vita. Sasa Young Africans tuko tayari. Na hiyo vita ni vita ya jihadi. Yaani uso kwa macho, akimbiwi mtu. Tukikutana tunamalizana hapa hapa KMC Complex.
Walisema mnakuja geto, semaje?
Kilichowakimbiza Azam Complex ni nini?
Hatujakimbizwa Azam Complex, kukimbizwa.
Yaani mlichokimbia kule.
Hapana. Kilichotuleta hapa sababu ya msingi sana ni upweke tu. Huwezi kukaa mbali na mai wako miezi mitano.
Wakamwamini wenu.
Upweke, yani upweke umetusumbua sana upweke. Kila muda tukikaa tukilala nyoo zinauma. Ndugu zangu, hata nyie mpo kwenye familia, unawezaje kukaa mbali na mtu wako miezi mitano?
Hamwezi kuishi bila wao.
Kwa kilichotuleta hapa ni upweke tu, hamna kingine. Upweke tu.
Sema mmekimbia kule, mmewafuata geto.
Ndio nasemaje? Sisi tumekuja hapa kwa ajili ya upweke. Na baada ya muda mfupi mtaona kwa nini sisi tulikuwa wanyonge. Kwa sababu yuko mbali mai wetu. Tumemfuata hapa kibarazani kabisa. Kama atapika futari tutakula naye miogo si viazi.
Kwa hiyo mnaamini kupitia uwanja huu mtaendeleza kile ambacho mlikuwa.
Maisha yataenda. Sio tunaamini kuwa karibu na mai wetu ndio raha yetu. Na ndio tumeifuata.
Sawa Ali, lakini situation hii ya kuhama uwanja imekuja mara baada ya kupoteza mchezo na Azam, baadaye mchezo na Tabora United. Kwa nini haikuwa awali kama hamjapoteza michezo hii? Sasa watu wanaunganisha kwa sababu mmepoteza michezo ndio maana mmeamua kuhama uwanja wa Azam Complex pengine na kuhamia hapa katika uwanja wa KMC. Lakini ukiachana hivyo, mwalimu Miguel Gamondi mara nyingi amekuwa akizungumza kwenye press conference kuelekea michezo, anasema kwamba hapendezwi kucheza Azam Complex kwa sababu anaamini kule ni nyumbani kwa Azam FC, sio kwa Yanga.
Mimi sijui haya masuala ya kiufundi. Mimi nakwambia kama shabiki wa Young Africans, kama kiongozi wa Young Africans, kilichotutoa Azam Complex kuja hapa KMC Complex ni upweke tu ndugu yangu. Hakuna sababu nyingine yote. Hayo mambo mengine ya kimpira ataelezea Master Gamondi mwenyewe. Ila mimi naona kabisa sisi Yanga kuwa karibu na mai wetu tutapata raha kweli kweli.
Huyo mai wenu hapa anapata matokeo sana hapa. Kiupande wenu baada ya kukagua huu uwanja umekupa ishara gani?
Sasa hivi ana pointi yetu moja pale kileleni. Tumekuja kumtapisha hapa. Hiyo pointi yetu moja. Hapa hapa. Hata amini macho yake.
Semaje, kabla hamjatangaza kuhama uwanja, wao walisema na kama watakuja KMC basi watakuja kufia geto au kushuka daraja.
Uzuri sisi na wao tushakutana mara nne. Kilichotokea kwenye hizo mara nne nyinyi wote ni mashahidi. Sisi neno letu tumemfuata mtu wetu. Sasa kama tunakuja kufia geto tutajua hapo siku tukifika hapo.
Nani anakufa kati ya nyie na wao?
Anayekufa anajulikana. Anayekufa anajulikana. Shida sisi ni upweke na tumeshafika. Tuna raha, yani tuna raha toka juzi uongozi ulivyotangaza kwamba bwana sasa tunahama. Wallahi kila mwana Yanga amepata raha. Uongo kweli? Kila mwana Yanga
Kama hawajapendezwa na nyie kuja huku, kama nyie mkampapisi kwamba wamenuna.
hawajapendezwa. Kama hakuna hata huyo KMC anatumia uwanja huu. Uwanja pia sio wa kwake.
Uwanja ni wa halmashauri ya Kinondoni, ni pesa zetu walipa kodi wa Kinondoni. Hapa atakayeona anabana ndo atakayepisha. Yaani ipo kama njia ya treni, ipo kama reli. Ukiona banwa pisha, mwanaume apite. Ndio tumekuja hapa. Kwa hiyo iwe ni huyo mai wetu, iwe ni huyo KMC, mwambie tumekuja sasa wakubwa wa nchi ambao tunatakiwa tutafune pia matunda mazuri ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hapa kwenye uwanja huu.
Kuna kipindi ulisema hata ikiwezekana Bunju tutaenda.
Yes, sababu tulikuwa tuna confidence. Mimi muda mrefu sana nilishasema kwamba nilikuwa naona yani kitendo cha Yanga kuwa mbali na mtu wake kinatunyima raha. Kwa hiyo nikawa najaribu kushauri muda mrefu, jamani, huu upweke utatumaliza. Alhamdulillah viongozi wametusikia, wana Yanga wametuleta karibu na mtu wetu. Hapa burudani itapatikana. Na nawahakikishia hapa wewe tusimalize miezi mitatu hapa.
Kwa nini?
Ukasikia kuna mtu kachomoka hapa.
Msie mkawa nyie.
Ah, subutu. So wanatujua kwa sisi tulikuwa wote Azam wakarudi huku. So walitukimbia Azam wakaja huku. Wanajua Yanga akishafika nini kinafuata.
Kwa mmedhamiria kuwakimbiza.
Sisi tumedhamiria kuja kupata raha na tunawaomba sana asitokee mmoja katika wawili wanatumia uwanja akatoka. Tutulie wote hapa tupate raha. Hizi ni hela za serikali hizi. Hapa apongezwe Mama Samia, mambo yanakwenda vizuri. Kwa hiyo ukiona wewe kinakubana bana, maana taarifa tunazo tangu jana, wanatumatuma vimessage, wanapiga piga simu kwa mkurugenzi, imekuwaje umewaruhusu Yanga waje uwanjani wetu na nini na nini? Mkurugenzi akawajibu kiungwana kabisa, uwanja wenu. Ilikuwa neno lake ni hilo tu kwenye message, uwanja wenu. Hasa na kwaje? Si nacheza papa nao wacheza, akaambia kwa Mkapa ilikuwaje? Si mlikuwa mnacheza nyinyi Jumamosi au Jumapili, mna wasiwasi gani? Hii ni hela ya serikali, ni kazi ya Mama Samia, kila Mtanzania anatakiwa ajivunie nayo. Na tumekuja kujivunia matunda ya serikali hapa.
Na ikitokea wanahama
Kama uongozi pengine mshafikiria kuwa na uwanja wenu ili kuepusha hili ambalo kimsingi.
Sheikh watupeleka mbali sana. Sisi tunafikiria kukaa hapa kwanza. Hayo mambo mengine baadaye. Hapa kwanza tufaidi. Wao tupeleka mbali.
huyo mai wenu akitaka kuhama, je, mtamfuata?
Na hiyo ndio taarifa nataka nitoe hapa. Akijichanganya kwenye miezi mitatu akashift, ajue kama sisi tunabonyeza shift button. Yaani ulipo tupo.
Kienda Bunju.
Tutafika hadi Kisarawe, sio Bunju tu. Atakapokanyaga tupo naye. Yaani atakapotia mguu tupo naye. Hii nchi huru bwana. Unapotia mguu tupo naye. As long as kuna magoli na pitch kitaumana.
Pengine hali mmejithibitisha kiasi gani kuhakikisha uwanja ni salama, isije akatokea kama ile ya Chamazi kupunguzia mtu tano?
Azam tumevumilia mengi sana ndugu zangu, niwaambie.
Pia Dube alikuwa afungi, mwanga unapunguza
Ule uwanja tulipotoka ndugu zangu waandishi wa habari, hebu naomba maji kidogo, hajasikia kulia hapa.
Mbona mapema sana?
Hajasikia kulia yani.
Mechi mbili hizo mwenyekiti.
Vumilia mengi sana. Kwanza viti vilikuwa vidogo kama vya watoto wa primary. Unafika unakaa mtu kiinuka kiuno kinauma. Vumilia mengi sana ndugu zangu waandishi wa habari.
mlikuwa mwenee.
Yeah.
Mlikuwa mwenee.
Kwanza ukitoka hapo unamuaga mkeo unaenda safari. Kutoka nyumbani unamuaga mkeo unaenda safari. Yaani unatoka hapa unasafiri masaa 4. Yaani kama mechi ipo Tanga. Mechi iko Dar es Salaam. Ah, tumeteseka sana. Ongo la Yanga. Tumeteseka sana.
Kwa hata kule kuchelewa kwa timu pia ni sababu.
Dube alikuwa akilikaribia goli, wanamwambia meneja wa uwanja, punguza, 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 punguza taa kidogo. Dube akifika pale kama anakiza hivi. Juzi Azizi anapiga penalti, je, naona mpira kumbe Azizi anaona jiwe. Tumevumilia mengi sana.
Umegunduaje kama alikuwa anaona jiwe?
Sasa sisi wataalamu ujinga wakati wa kwenda. Ile nyimbo silimeweka jana, mjaisikia ile? Machoni kama watu, moyoni hawana utu, imani imetoweka, mabaya yanaongezeka. Ukiona kama watu hamna mtu hata mmoja pale.
Uko Azam.
Sasa wakae pale wacheze, kuna timu za veterani wacheze kama rais. Waitani wafanya kazi wacheze mechi zao pale.
Kwa rasmi sasa unawakaribisha mashabiki wa Young Africans na kuwaita.
Wewe timu eti mnaweka kamera vyumbani. Mnataka msikie kocha anaongea. Yaani kocha anapanga mipango yake na nyinyi tena masikio hivi. Kasemaje huyo? Anaanza na Maxi. Tumevumilia mengi sana ndugu zangu. Ni bora Mama Samia akajenga uwanja tuje tutumie tufaidi
Ndio maana mleka plasta.
Si
hapa.
Kwa mwenyekiti, ndio maana mleka plasta.
usalama unasema.
Nasemaje? Yaani kocha anafundisha, wao wanatega masikio kwenye chumba chao kule. Vipi hiyo? Vipi hiyo? Alafu wanakaa wanatuma watu wao, wanafanya ujinga ujinga pale, baadaye tena wanaja kumbuka watu wao wanashangilia ngoma zao. Sisi tumevumilia mengi sana je, hapa naenda kulia ndugu yangu.
Usilie, afu niliona umeingiza mpira pale kwenye nyavu.
Prince Dube atafunga sana uwanja.
Ndio maana kuona hivi.
Sana. Hapa Dube atafunga sana hapa. Sana hapa. Sasa hapa unaweza kupunguza juu hapa. Hapa mwanga wa Mungu. Kule wapunguza punguza taa kidogo. Ah, shap shap. Wewe kumbuki mechi zile. Unamuona kama mtu fulani mweupe uwanjani, kwenye TV unamuona mweusi. Mwanga.
Hapa jua kali mapema sana.
Hapa jua kali, neema Mwenyezi Mungu. Naye anaweza kupunguza jua hapa.